Kitu ninachokitaka kutoka kwenu, naomba mnisikilize, ni kufuata maelekezo ya kile ninachotaka mfanye. Na kwa yeyote, ninarudia tena, kwa yeyote atakayejaribu kukaidi maelekezo ambayo nitayompa, sitakuwa na mswali ya mtume kwake. Si mnanielewa vizuri? Itakuwa ni kifo.
Baada ya Daudi kuzungumza hayo, alikaa kimya na kuyaeneza macho yake usoni kwa watu wale watatu, kisha akamwamuru Bonfire kusimama. Jamaa huyo alisimama. Baada ya kusema maneno hayo, Daudi alikaa kimya na kumtazama Bonfire.
Boya, simama. Simama we boya!
Alimwambia kwa ukali. Bonfire alitii sheria bila shuruti. Akasimama chap chap, kana kwamba aliambiwa akisimama kizembe kuna adhabu angepewa. Daudi alimsogelea Bonfire, akamtazama kwa ghadhabu, kisha akamtungua ngumi ya pua.
Ai! Ah!
Bonfire alibobwaja, na kama si kukwepesha uso wake kidogo tu, basi mgongo pua yake ungesambaratika wote. Ngumi hiyo ilimpata juu ya shavu karibu na jicho la upande wa kulia, ikaumuka sehemu hiyo kwa mvimbo mkubwa. Bonfire alinama huku anagumia kwenye maumivu makali aliyokuwa anahisi. Hakika Daudi alionyesha kuwa ni mwenye hasira zisizosemekana. Mbali na uso wake kuonyesha kujawa na hasira, alihitaji watu mbele yake wote walipate joto la jiwe kwa kile walichokifanya. Bonfire akiwa mahali hapo anajikung'uta kwa maumivu, alishtukia kipaa juu juu kutoka na ngwala alochotwa na kutua chini. Maumivu yalienea mwilini mwake pote kutokana na kishindo alichotua nacho. Mbali na makalio kuwaka moto, alihisi tumbo likimbana na kumnyonga. Akiwa chini, Bonfire alikuwa akilia kama bwege hivi. Daudi alimkurupua mke wa Saidi Kamaramo pale sakafuni na kumsimamisha, kisha kaokota mjeredi uliokuwa kwenye kona moja ya kuta ndani ya chumba hicho walichokuwamo. Kisha alianza kumshambulia mwanamke huyo kwa kumchapa ovyo kwa staili tofauti.
Mama.
Mke wa Saidi Kamaramo alilia kama mtoto na kumbia. Daudi hakujali kilio chake, aliendelea kumshambulia mwanamke huyo. Akadondoka chini na kujikunja. Daudi anaye tu alimchapa mpaka uzalendo kamshinda Saidi Kamaramo pale alipokuwa akijikuta akilipuka.
Tafadhali nakuomba hao watu achana nao. Ikiwezekana hata kama kuniua niue tu, ila hao naomba wachane nao. Please Daudi, naomba hao watu achana nao.
Daudi alimkata jicho la hasira Saidi Kamaramo kisha akambwekea.
Shut up! Hivi unajaribu kuzungumza nini wewe Kamaramo nikuelewe? Katika watu ambao hawapasi kuzungumza kabisa ni wewe Kamaramo. Tena kumbe usizungumze lolote lile, kwa sababu wewe ndio chanzo yote haya. Wewe ndio chanzo cha kaka yangu Godwin kufariki. Ila bado uliona haitoshi, ukamwacha dada yangu na virusi vya ukimwi. Ukaona yote hayo haitoshi, hata mtoto mdogo kuwa na huruma naye umesababisha mpaka sasa hivi amekuwa yatima. Utakuzungumza nini Kamaramo? Naomba tena ukae kimya. Na endapo ukiendelea kuzungumza, Kamaramo, nitakuondoa uhai wako. Usinipandishe hasira zangu. Unanikumbusha machungu. Nitakufuta mara moja. Unazidi kunikumbusha machungu ya kumpoteza kaka yangu Godwin. Unajua nilikuwa nampenda kiasi gani? Unajua nilikuwa nampenda kiasi gani? Unajua nilikuwa nampenda kiasi gani?
Daudi alihisi kupandwa zaidi na hasira kwa kutumia mjeredi aliokuwa nao. Alimsogelea tena mke wa Saidi Kamaramo na kuzidi kumshambulia akimchapa kila mahali kwenye mwili wake. Kwa upande wa Saidi Kamaramo, baada ya Daudi kuanza kumshambulia mkewe kwa mjeredi, alijikuta akishusha pumzi ndefu na kuyafumba macho kwa hasira.
na uchungu usiomithilika moyoni mwake. Akakilaza kichwa chake kwenye ukingo wa kiti kile cha plastiki alichofingiwapo na kuelekeza uso wake juu. Bila kutegemea, machozi yalianza kumbubujika kwa mara ya kwanza katika maisha yake. Alihisi maumivu ya ukatili yanavyokita moyoni kama Daudi alivyomweleza. Akakiri moyoni mwake ameshikwa pabaya, tena ufalme wake umeangushwa. Roho yake ilizidi kumuuma baada ya kuona kile alichokuwa anafanywa mke wake Saidi Kamaramo. Baada ya yote haya, akakiri kuwa ameshindwa kuilinda familia yake na hakuna ambaye anaweza kumbebesha lawama kwa jambo hilo lililotokea. Kama baba wa familia, alitakiwa kuhakikisha adui haifikii familia yake. Machozi mengi yalizidi kumbubujika Saidi Kamaramo moyoni mwake, akaendelea kuomba juu ya muujiza wowote kutokea, naye akajikuta hayupo kwenye mikono ya huyo mtu alimhesabu kuwa ni mpuuzi wa wapuuzi aitwaye Daudi. Aliapa ikitokea nafasi ya namna hiyo tena, Daudi asingejuta tu kujihusisha kwenye vita naye, bali angejuta kuzaliwa. Msikilizaji, tukienda upande mwingine tunamuona Salehe. Salehe alijiuliza mara mbili mbili, kazi anayofanya Mariam na Daudi inahusu nini? Hakupata jibu na kuiona mantiki ya kile alichoelezwa na Mariamu walipozungumza kupitia simu kwamba kazi hiyo Daudi hakutaka mtu yoyote ajulishwe, na zaidi Mariamu alimpa rai ya kulifanya jambo hilo kwa siri, akimwahidi kumweleza kwa ufasaha pale atakapoonana. Akifikiria zaidi, Salehe aliona pengine alikuwa anazungukwa. Aliwaza huenda ilikuwa imetokea kazi na waliamua kuifanya watu watatu, Daudi, Mariam na Bulito, alafu yeye wakaona wamtupe kushoto. Hapo ndipo akili ya Salehe ikakosa utulivu. Akachukua simu na kumpigia Bulito ili aweze kuhakikisha juu ya mawazo aliyokuwa nayo ya kuzungukwa. Simu ya Bulito iliita, kisha akapokelewa.
Oi Sale.
Oi oi, Bulito, inakuwaje baba?
Oi oi, ni aje Sale?
Oi poa, uko wapi?
Maswali gani hayo mzee baba? Shemeji yako ndo aniulize maswali kama hayo. Mbona unaniuliza kama hivyo? Kuna nini?
Nijibu kwanza, uko wapi?
Ipo mzee baba, kuna shida? Halo? Oya Sale.
Halo? Hivi unajua Mariam na Devi kuna kazi wanafanya muda huu?
Ah, sijui lolote.
Ndio hivyo mwanangu, ndio nakwambia mzazi.
Nani kakwambia?
Mariam.
Mchongo wenyewe unahusu nini?
Ila Mariam kasema Daudi hakutaka kazi hiyo ajulishe mtu yoyote kati yetu. Na ameniahidi kunieleza nitakapoonana naye. Nilijua mwanamke huyu anadanganya, pengine mmekwisha nizunguka, ila nimeamini wanashirikiana wao wawili tu.
Mimi sijui chochote kama kuna mchongo kwa kweli.
Ila mwanangu huyu kamanda huyu anabadilika kwa sasa mwanangu. Anawezaje kufanya kazi hivyo kwa kutuficha mzee?
Bulito alipiga kimya, kisha baada ya sekunde kadhaa akamwambia.
Oi, hebu fuatilia kwanza huo mchongo, tujue unahusu nini, ndipo tufahamu kwa nini ametuficha mwanangu.
Sawa baba, imeisha hiyo.
Salehe alikata simu. Black Cinderella. Haya, sasa hivi tukielekea upande mwingine tunamuona Hadija alikumbwa na hali ya sintofahamu isiyoelezeka. Bosi wake Rahma alimwambia kuna mzigo anakwenda kuchukua mara moja nje ya supermarket, lakini alikuwa ametokomea jumla. Takriban saa zima na ushe ilikuwa limepita tangu bosi huyo atoke. Angesema mpigie simu kumuuliza mahali alipokuwa, lakini simu alikuwa ameiacha. Hadija alijaribu kutoka nje ya supermarket hiyo na kuangaza huku na huko, lakini hakuweza kumuona bosi wake, na kila alimuuliza kati ya watu wanaomfahamu walimueleza hawakuwa wamemuona. Hadija alizidi kuchanganyikiwa. Tayari mji wa Mwanza ulikuwa umeanza kuwa kimya, maduka mengi yalikuwa yamefungwa, hali ambayo pia ilizidi kumwongezea uoga. Akiwa ametoka kwenye hali ya utulivu wa akili, Hadija alikumbuka kabla ya kutoka kwa bosi wake alipigiwa simu na mumewe. Akapata mawazo pengine alimuita nje kufuata mzigo alikuwa ni mumewe, na baada ya kukutana waliamua kuondoka pamoja. Lakini akili yake ikapata hoja za kupingana na mawazo hayo.
Ndo aondoke bila simu, bila hata kufunga hesabu na bila hata kuniambia nisimsubiri nifunge.
Maswali yalizidi kuwa mengi kichwani kwake. Hadija akapata mawazo ya kuipigia simu ya mume wa Rahma.
Saidi Kamaramo.
Namba unayopiga haipokelewi kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not answering at the moment. Please try again later.
Simu hiyo iliita bila kupokelewa na mwisho ilionekana kuzimwa, kwani ilijibiwa na mtoa huduma kwenye mtandao huo aliotumia kwamba simu hiyo haipatikani.
Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sorry, the number you've dialed is not reachable. Please try again later.
Yalipofika majira ya saa 6 za usiku, Hadija alikata shauri, akaamua kumpigia simu mfanyakazi wa kiume wa nyumbani kwa Saidi Kamaramo aitwaye Mzee na kumuuliza juu mabosi wao kufika nyumbani hapo. Mzee alimjibu hajakumbana hata na vivuli vyao. Akamuuliza kulikoni? Naye Hadija akamsimulia. Ndipo mzee akatoa ushauri wa Hadija kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi, huenda kuna jambo baya limetokea mabosi wao. Hadija akafanya hivyo. Alifunga supermarket, akaizoa simu ya bosi wake mezani pamoja na vitu vyake vichache alivyokuwa na umuhimu navyo. Kisha akachukua usafiri wa bodaboda uliompeleka moja kwa moja mpaka kwenye kituo cha polisi kilichopo umbali wa mitaa michache kutoka supermarket alipokuwepo. Alipofika kituoni hapo, alikutana na kachero wa polisi Afande Juma aliyemfanyia mahojiano.
Umesema alipigiwa simu na mumewe?
Ndiyo.
Je, ikawaje baada ya hapo?
Alielezwa kwamba kuna mtu atamletea mzigo.
Ehe.
Baada ya muda mchache yule mtu akafika. Na mama akatoka nje kwenda kuonana naye, ndo hakurudi.
Ina maana ukusikia huyo mtu akitajwa jina au bosi wako kuonyesha kumfahamu?
Hapana, kwa kweli sikubaini lolote kuhusu huyo mtu.
Na je, ukipiga simu yake?
Simu aliacha dukani.
Unayo hapa?
Ndiyo.
Na je, ukipiga simu ya mumewe?
Mwanzoni ilikuwa inapatikana, lakini baadaye ghafla ikawa sijui ilizimwa, sijui ilizimika, ikawa haipatikani tena.